Habarini za saa hizi Golden Traders. Huu ni wasaa mwingine tena, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku nyingine mpya kabisa. Ila leo nitaendelea kuelezea vitu vichache tu kuhusiana na Binance kama nilivyosema mwanzo. Lengo ni kila mmoja aelewe namna Binance inavyofanya kazi na namna gani atajipatia kipato kupitia Binance. Lakini kubwa zaidi, leo nimekuja na programu mpya kabisa. Nahitaji kila mmoja afahamu namna gani tunaweza tukaweka pesa katika akaunti yetu ya Binance zikawa safe na namna gani tunaweza kutrade kutumia pesa zetu tulizoweka katika akaunti ya Binance. Ila kabla sijaendelea, naomba kila mmoja aweze kusubscribe, alike na kucomment katika akaunti yetu hii ya Sna Golden. Lengo ni kusupport akaunti yetu iweze kukua zaidi na lengo ni kumfahamisha kila mmoja aweze kuelewa namna gani tunaweza tukaitumia Binance. Okay, mwenye swali lolote lile anaweza akauliza katika comment kuhusiana na cryptocurrency, kuhusiana na Binance, na nitatengeneza video ili kuweza kumjibu swala lake into details na kuweza kuelewa. Okay. Twende moja kwa moja katika topic yetu ya leo, namna gani tunaweza tuka deposit katika akaunti yetu ya Binance. Tukiangalia juu mwanzo kabisa kulia hapa kuna sehemu pameandikwa deposit. Lakini chini ya Binance Academy kuna sehemu pameandikwa P2P trading. Sasa deposit na P2P trading ni njia ambazo unaweza ukadeposit pesa zako katika akaunti yako ya Binance na zikawa safe kwa ajili ya kuweza kuendelea na masuala mengine ya kuhusiana na kutrade. Lakini kwa sababu lengo ni kila mmoja aelewe na hata yule ambaye asielewa basi aweze kuelewa. Na kwa kufuata video hii step by step basi ataweza kuelewa na kuweka pesa zake katika akaunti ya Binance. Okay, tutabonyeza hapa kwenye deposit. Tukibonyeza deposit, tutakutana na hivi vitu vitatu. Tutakutana na P2P trading, buy with USD na deposit crypto. Lakini njia ambazo tunaweza kuzitumia ni hizi zote kuweza kudeposit katika akaunti ya Binance. Ila mwanzo hapa tunaona I don't have crypto assets. Kuna ujumbe wa kwanza kabisa, na ujumbe wa chini huku pameandikwa I have crypto assets. Sawa, ukihitaji kudeposit kwa crypto basi utafuata deposit crypto. Ukihitaji kudeposit kwa mfano sasa, mimi nina pesa zangu kwenye simu. Sawa, nahitaji kuweka katika akaunti yangu ya Binance, naziweka vipi? Basi njia ambayo mimi nayopenda mimi kuitumia na ni njia rahisi kabisa, huwa nabonyeza P2P trading. Nikibonyeza P2P trading italeta katika hii sehemu. Sasa hii ni sehemu ambayo kila mmoja inabidi awe makini zaidi, na ni sehemu ambayo kila mmoja inabidi afahamu. Na lengo tumesema ni kila mmoja kuelewa na kuamini kwamba atakuwa safe na pesa zake zitakuwa safe katika akaunti yake ya Binance. Kitu cha kwanza, juu kabisa hapa kuna sehemu pameandikwa buy. Okay, kabla sijaenda kwenye buy, tukienda juu kabisa hapa kuna sehemu pameandikwa cash, kuna sehemu pameandikwa P2P, kuna sehemu pameandikwa express na block trade. Lakini mwanzo juu kabisa kuna sehemu pameandikwa USD. Kabla ya yote inabidi uchange USD kwenda kwenye pesa za Kitanzania. Kwa sababu mimi na trade nipo Tanzania, basi nitahamisha hizi funds zangu ziwe katika T shilling. Sasa huku T shilling tutaandika kama itasomeka kama TZS. TZS. Utabonyeza. Ukichagua TZS itakupeleka moja kwa moja katika P2P kwa pesa za Kitanzania. Sawa sawa, au kwa thamani ya pesa za Kitanzania. Tukishuka chini hapa kuna sehemu pameandikwa buy, lakini kulia kuna sehemu pameandikwa sell. Sasa hizi ni nini? Naomba kila mmoja anielewe na awe makini katika eneo hili. Tuna buy ili kuweka funds zetu katika akaunti yetu ya Binance, na tuna sell ili kutoa funds tulizonazo katika akaunti ya Binance kuwa pesa ya kawaida kwa ajili ya matumizi yako, ambao pesa hiyo inaweza ikakufikia kwa njia ya M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money na kadhalika. Na katika kubai pia unaweza kubai kupitia M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money na kadhalika. Sawa? Sasa twende katika kubai ili kuona namna gani tutaweka pesa zetu katika akaunti ya Binance. Usichanganye hivi vitu viwili, kuna kubai na kusell. Tuna buy ili kudeposit katika akaunti ya Binance na tuna sell ili kuwithdraw kutokea Binance kuja katika simu yetu ya mkononi.
Either Tigo Pesa, M-Pesa na kadhalika. Sawa, tukienda katika buy, tukishuka chini huku tutaona watu ambao wanauza funds zao sasa. Wanauza dola, ila tutaangalia kwa yule anayeuza dola kwa kiwango cha chini zaidi ili kuweza kununua kwake. Tukiangalia huyu mtu wa kwanza kabisa hapa anaitwa O dash AirPay TZ. Huyu ana hichi kialama cha tiki, amekuwa verified kwamba huyu ni safe, unaweza ukafanya trades zako na zikaenda vizuri tu kupitia yeye kwa kubai au kwa kuseli hizi crypto zako. Okay, kwa hiyo unaweza ukachagua mtu yoyote yule, na katika kubai au kuseli inabidi uwe makini sana sana sana, kwa sababu kama tunavyofahamu katika mitandao ya kijamii matapeli ni wengi, huwezi jua nani ni nani. Sawa, ila mimi nashauri zaidi tutumie hawa waliokuwa verified. Nadhani ni rahisi zaidi kuweza kupata funds zako kwa wakati, na wamekuwa recommended na Binance wenyewe kwamba wanaweza wakafanya hizi trades na mtu yoyote yule na zikaenda sawa. Okay, tumeshabadilisha hapa funds zetu kwenda kwenye T-shilling. Tunaenda kwenye kubuy ili kuweka katika account yetu ya Binance kuweka funds zetu. Okay, kwa mfano sasa, huu unatumia kama mfano, maana siwezi kudeposit sasa hivi. Sihitaji kudeposit kwa sasa. Nitabonyeza huyu mtu wa kwanza. Kama nikiangalia hapa kuna huyu O, pameandikwa O AirPay TZ. Mtu wa chini hapa anaitwa Makai the One. Mwingine anaitwa Pap 2. Sawa. Mimi nitachagua ambaye ana hichi kitiki. Amekuwa verified na Binance ndo nitakayemchagua. Lakini kuna mtu mwingine anaweza akaangalia amount. Kwa mfano huyu AirPay TZ ambaye amekuwa verified, yeye anauza dola moja kwa shilingi 2657. Sawa? Lakini quantity anazo 86.72. Lakini limit yake ya kuanza kununua, yeye anaanza kuuza kuanzia shilingi 20,000 mpaka 230,418.35, yani nukta tatu tano. Sawa? Wakati huyu wa chini ambaye hajawa verified, ye Makai the One, yeye anauza dola moja kwa shilingi 2658.05. Ila limit yake anaanza kuuza kuanzia mtu akiwa na shilingi 6,900 mpaka elfu thelathini na saba na 85.36. Kwa hiyo kila mmoja anaweza kununua kutokana na mfuko wake unavyomueleza. Kuna mwingine atakuwa na 20,000, atahitaji kununua funds za 20,000. Ushaona? Kuna mwingine anaweza akawa hana hiyo 20,000, ana 6,900. Anahitaji kudeposit kwa 6,900, sawa. Yote inawezekana. Sawa, tubonyeze hapa. Twende kwa Zero AirPay Tanzania, Zero AirPay TZ ambaye imekuwa verified. Tutabonyeza hapa kwenye buy, au tunaweza tukabonyeza hiyo akaunti yake mwenyewe tuone nini kilichopo ndani. Sawa. Huyu anasema kwamba price yake anaanzia shilingi 2657.00 kwa dola moja, lakini limit anataka ununue kuanzia ukiwa na shilingi 20,000 mpaka 80,484.60. Malipo yake anafanya kwa M-Pesa Paybill, analipa kwa M-Pesa. Na amesema payment time ni ndani ya dakika 15 tu funds zako zinakuwa zimekufikia. Okay, hapa chini tukiangalia kuna sehemu pameandikwa buy fiat na buy crypto. Fiat kwa sababu mimi nina pesa ya kawaida iko kwenye simu yangu ya mkononi, either Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money, nitachagua fiat. Mimi sina cryptocurrency, nina fiat ambayo ni pesa ya kawaida iko katika akaunti yangu ya M-Pesa, Tigo Pesa au Airtel Money. Baada ya kuchagua fiat, nitaandika amount isiyopungua shilingi 20,000. Let's say niandike hii amount yake, limit yake aliyosema ni shilingi 20,000. Kama tukiangalia hapo imekubali. Lakini kwa mfano tukiandika chini ya shilingi 20,000, labda tuandike 2,500 au 2,700, haiwezi kukubali. Anataka amount ya chini iwe kuanzia shilingi 20,000. Sawa, nimeandika 20,000 kama mnavyoiona hapa, amount ya mwisho. Baada ya hapo chini pameandika crypto amount ambazo nitakazozipata kwa 20,000 nitapata USDT 7.53. Kwa hiyo nitapata dola 7.53 kwa shilingi 20,000. Fiat amount ambayo nitakayotumia ni shilingi 20,000 ya T shilling.
Sawa, tukishuka chini kuna sehemu pameandikwa buy USDT. Nikinunua hizi funds zangu means kwamba zitaenda katika pair ya USDT, ambapo pair ya USDT ina rank sawa na dola, haina tofauti na dola. Sawa, tukishuka huku chini ameandika terms zake na condition. Hapa pana feedback za watu mbalimbali ambazo wameshanunua. Huku mwisho kuna data, watu kitu gani wanaelezea kuhusu yeye huyu bwana AirPay Tanzania. Sawa, sisi tutarudi nyuma hapa kwenye terms. Kwenye terms hapa ametuandikia, tuachane na huu ujumbe wa juu uliokuwa bolded, please read hiyo bla bla, tuachane nayo. Kwa chini hapa, hapo juu unaweza ukasoma kama ukiwa mpenzi unaweza ukasoma. Haya, tukishuka chini pameandikwa welcome AirPay. Call or text, kaeka hapo namba yake ya simu. Call text WhatsApp, kaeka namba yake ya simu. Means unaweza ukanunua ukaona na kucheleweshea ukampigia simu na kadhalika. Sawa, lakini kuna vitu vya kuzingatia wakati unafanya manunuzi ya hiyo pesa yako. Utabonyeza buy USDT. Hii ni ya mfano tu kwa kufundishia. This ad as insufficient balance, please choose another ad. Okay. Naona huyu bwana AirPay Tanzania atakuwa ameishiwa pesa. Sawa, twende tukachague mwingine. Kama nilivyosema mwanzo kwamba tunaangalia wao wenye vitiki. Tutamchagua Jordan Mwinuka. Vile vile tutaenda Jordan Mwinuka, tutabonyeza pay buy, kumradhi. Baada ya kubonyeza okay, hapa imefunguka akaunti yake. Tutarudi nyuma, tutabonyeza buy. Sawa, Jordan yeye anauza dola moja kwa shilingi 2660, lakini limit anaanza 6900. Anauza kwa hela ya chini sana. Sawa, mimi nitanunua kwa hiyo hiyo 6900. Sawa, kwa 6900 nitapata dola 2.59 kwa pesa ya Kitanzania. Kama nilivyosema sina crypto, mimi na fiat, nitabonyeza fiat 6900, 6900. Nitabonyeza buy. Baada ya kubonyeza buy itafunguka. Either ukihitaji kuchati na huyu bwana Jordan, bana nimefanya malipo yangu na kadhalika, utabonyeza chat hapa kwa ajili ya kuchati naye. Sawa? Okay, nitabonyeza next, nitabonyeza okay. Sawa. Baada ya hapa sasa, hii ni sehemu ya kuwa makini sana. Ili ufanye malipo kwa bwana Jordan Mwinuka TZ, utashuka chini. Kuna sehemu pameandikwa buy, na pesa pia utakayoipata wewe ni USDT baada ya kubuy. Price kila kitu kimejiandika na amount. Utaenda kwenye make payment, utabonyeza make payment. Sawa? Baada ya kubonyeza make payment, kama tunavyoona mwanzo hapa shilingi 6900 ndio ninayotaka niilipe. Order will be cancelled ndani ya dakika 15. Hiyo order itakuwa cancelled kama sikufanya haya malipo. Chini pameandikwa manually transfer the payment to the seller using your hiyo blah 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 selected payment platform with the info below. Sawa, hizi ni njia za kuweza kumlipa huyu bwana Jordan hii hela. Bwana Jordan majina yake ya akaunti yake ni Jordan Timothy Mwinuka, ndo majina ya akaunti yake. Account number hii ameweka hapa, chagua namba 4 namna ya kulipia. Lakini hii kwa sababu tunalipa kwa lipa namba, tuta copy hii lipa namba. Kuna sehemu pamewekwa viboksi viwili huku chini palipoandikwa pay bill number, hii ni lipa namba. Tutabonyeza hapa pap, itajikopi. Baada ya kujikopi, tutaenda kufanya malipo kawaida. Kwa sababu yeye anatumia M-Pesa, basi tutalipa kwa M-Pesa. Baada ya kulipa sasa, majina tunahakikisha yanatokea haya aliyotuambia yeye hapa, Jordan Timothy Mwinuka. Nimeshalipa vizuri, majina yametokea Jordan Timothy Mwinuka. Utaenda kwenye menu tu ya kawaida nyota 150 kwa ajili ya malipo, utalipa kupitia lipa namba hii hapa, paybill number 53927. Nimeshalipia sasa. Nachotakiwa nije kukifanya ni kunotify seller, transfer notify seller.
Kama tayari nimeshalipia na nimeshapata message yangu, nitakuja kubonyeza hichi kisehemu. Usibonyeze hichi kisehemu ukiwa haujamtumia muuzaji pesa yake, kwa sababu akikuripoti akaunti yako itafungwa, na akaunti yako ikifungwa maana yake hautoweza tena kutrade, kutokana na kwamba Binance ni safe na iko makini sana sana sana. Sawa bana, na watu wako makini na kazi zao. Haya ni masuala ya kipesa. Baada ya kununua funds zako utaziona wapi? Nimeshalipia, nimeshamnotify seller kwamba tayari nimeshalipia. Seller tayari asha activate crypto zangu, sasa ndo zimekuja USDT zangu. Nitaziona wapi? Hilo ni somo ambalo nitakuja tena kuambia hapa mbeleni kwamba baada ya kumnotify seller na seller kuachia crypto zako utaziona katika sehemu gani na nini cha kufanya baada ya kuziona katika hiyo wallet. Kama tunavyofahamu kwamba wallet ziko nyingi, lakini kwenye Binance pia kuna wallet ambao utaziona zile funds zako kwa ajili ya kuanza kutrade trades zako sasa. Kwa kusema haya machache, ni kama hujasubscribe katika channel yangu ya Sna Golden, naomba usubscribe, like na kucomment ili tuendelee na somo lijalo kufahamu wapi tutaona funds zetu na nini tutakachokifanya baada ya kuziona ili kuanza kutrade trades zetu sasa. Karibuni sana, kutakuwa na masomo mbalimbali, nitakuwa naelezea namna gani candlestick zinavyofanya kazi, nini cha kufanya wakati wa kutrade, candle gani ya kuiangalia na kadhalika, na candle trick zote nitazielezea moja baada ya nyingine. Karibuni sana. Kama hujasubscribe kama kawaida, kama hujasubscribe utasubscribe, utalike, utacomment ili tuendelee kufundishana zaidi.